Kuna watu wananifikiria wanavyojifikiria, ila huwa nawauliza tu maswali. Yule anayediriki au kuthubutu kuniona mimi mwehu, natakiwa tupime kati yangu mimi na yeye, nani ana upungufu kidogo na nani yuko sawa. Utakapojiuliza maswali yafuatayo. Huyo mwehu anashona gauni la shangazi kaja kwa mitindo mizuri kama hii. Mtindo yani ambao hata wewe hujawahi kuushona.
Yes. Nakubali.
Miguuni huyo mwehu. Alafu cha pili anauvaa umeme hata haumpigi shoti. Basi na huyo fundi aliyemtengenezea huu umeme akamwelekeza na yeye ni mwehu. Na hizo bodaboda anazozipanda na kusafiri zote, mwehu anaruhusiwa kuingia hata ndani ya daladala?
Haruhusiwi, kwanza hawezi kupanda.
Konda akimuona mwehu atamruhusu kuingia kwenye gari?
Amruhusu.
Lakini mimi naweza kupenya mpaka Ikulu na hizi taa, naingia ofisi za wakubwa na hizi taa na hizi gauni, na napokelea na hawa wakubwa wanataka wapige picha na mimi. Sasa kati yangu mimi na yule anayefikiria mimi mwehu, nani ziko chini kidogo, nani ziko chini kidogo?
Hajawahi kupiga hata picha. Basi.
Kana yake ile haja, ule upeo wa kufikiria zaidi kama nilionao mimi, Mungu alionijalia ule upeo wa kufikiria nitengeneze vitu ambavyo ukashtuka wewe, akashtuka yeye, kwa nini aniite mwehu? Sasa hapo anatakiwa yeye ndo aweke mizani kati yangu mimi na yeye.
Na pia injini, watu wanataka kufahamu injini. Tunaona umeme, nimeona switch hapo, nimezima, nimewasha. Lakini injini yake.
Kwa kweli injini haruhusiwi mtu kujua ilipo kwa sasa, sijataka kumwona.
Lakini unatembea nayo.
Iko hapa hapa, siwezi kuacha injini, ndio chanzo cha huu umeme. Na wala sio huko wanakofikiria.
Maana vijana watakuwa washawaza injini imewekwa.
Huko wanakofikiria sio, wala hamna.
Na hili vazi ubunifu wako ulikuwa, maana kuna siku moja watu wanasema wamekutana tu na wewe kwenye daladala, ghafla wamekuta umebuni tayari vazi lingine.
Mimi nina rafiki yangu wa ndotoni. Sio rafiki wa kimapenzi, hapana. Rafiki wa ndotoni, yani yeye anakujaga tu ndotoni, yani tunapiga story, yani tunapatana sana ndotoni. Diamond Platnumz.
Serious?
Lakini urafiki wetu uliendelea baada ya mimi kumkatalia, aliomba kugombea jimbo.
Diamond huyu msanii.
Ya, siku ya kwanza aliomba kugombea jimbo.
Sio kweli, Tumaini.
Alitoka huko aliko, akaja nyumbani kwangu, akaingia mlangoni usiku wa manane, akapanda kitandani. Alipopanda kitandani, akaingia usingizini, akaanza kuniambia ananipenda. Hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza. Huwezi ukaingia kwenye usingizi wangu bila kuingia nyumbani kwangu.
Huyu msanii
Yeah, huwezi ukaingia kwenye usingizi wangu mimi bila kupitia mlangoni. Umepitia wapi? Bila kupita kitandani, maana mimi nimelala kitandani. Nilimwambia kwamba hamwamini Yesu. Akaniambia mbona Waislamu wengi tunamwamini? Mimi namwamini. Basi ndoto ilijichanganya tu ikaisha hivyo. Basi hiyo siku ilipitaga. Kesho siku mbili nikaitwa na Global TV. Walivyonikuwa wananiuliza maswali nikawapa na hilo, nikaeleza na hilo. Lakini baada ya hapo sasa ameendelea kuwa anakuja kama rafiki wa kawaida.
kwa mwili sasa.
Maana kuna siku moja aliniambia besti tushone sare.
Alikupigia simu?
Sio alinipigia simu, nimekwambia ni rafiki wa ndotoni.
Sawa sawa, naelewa.
Akaniambia besti tushone sare. Na usingizini wanaongea peace sana, yani niko tu vizuri yani. Basi alivyoniambia vile, na mimi wakati huo ndio nilikuwa niko pale banda la video Wasafi. Huwa tunaonana, tunasalimiana na nini, tunazoeana, tujazoeana ile sana. Lakini kwa sababu aliona mimi ni mbunifu pia na ubunifu wa kitofauti, waliniomba kabla hajashuti ile nyimbo yake ya Oka. Waliniomba niwaelekeze wale mafundi, kuna fundi ambao wale wanamshoneaga nguo. Kwa hiyo mimi ndio niliwa direct wakatengeneza ile nguo aliyovaa kwenye ile aliimba Oka, Oka.
We.
Japo mimi nimeimba Okoka, Okoka. Mimi nimeimba ananipa neno la Mungu hadi naridhika, dozi ibadani hadi najazika, oh hapa mapepo hayatakalika, mbeba maono katoka kwa ajili jamani, ale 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 haleluya haleluya, oh hale halelele, okoka okoka ah, okoka okoka ah.
Ale ale. We.
Unamrudisha msalabani mwana wa Mungu we. Sasa ndio pale wakati nawaelekeza wale kushona, ndio pale pale na mimi nikaamua kushona na yangu pale pale, ndipo ilipotokea na yangu, tukawa sare. Ikatimia maneno ya ndotoni.
Kwa hiyo umeshona nyingine au ni hii tu?
Kwenye begi kuna suti.
Tuone, tuone. Datumaini tuone. Tuone. Tuone suti. Hapa tuko live, tuone suti. Suti wanaitoa Datumaini, nikusaidie kidogo.
Hii ni sketi.
Sketi.
Hii zipu ya nyuma.
Hii ni skirt, yes. Kama unavyoona mtazamaji wa Wanaharakati TV, hii ni suti, ni sketi kwanza, tunaonyesha hii. Ni koti?
Hii koti.
Coat.
Kikoti fulani kifupi kinaishia hapa juu ya tumbo kidogo, alafu ndani nakuwa nimeweka blouse.
Kama crop top blouse. Mbona tofauti tofauti sasa au umependa hivi hivi?
Hii hapa, hii mechi yake hii hapa.
Okay.
Na kuna zile za mikononi na miguuni zinakuwa za rangi nyeusi.
Okay. Kama unavyoona hapo vizuri. Hii ni kama kikoti kifupi, kimkoti kifupi.
Kikoti.
Unaona yani hii sketi mstari huu ndo zinaendana.
Na zile za miguuni na mikononi ni nyeusi kama hiyo.
Unazo pia. Hebu tuone.
Hizi ziko mbali.
Okay.
Kwa nizirudishe au nitaziweka baadaye?
Zirudishe. Ziweke.
Nitaziweka baadaye maana kuzikunja kazi.
Utaziweka baadaye. Sasa Datumaini, gharama zake zikoje za ushonaji wa suit?
Alinilipia rafiki yangu.
Rafiki yako ndotoni alikulipia
Alinilipia Diamond.
hii suti na hii.
Yaani siku ile anatengeneza ile nguo pale pale na fundi nilimwambia unganishe na yangu. Maana mimi nilikuwa namdirect amtengenezee lile joo alilolivaa siku hiyo.
Lakini ukiachana tu na kukulipia mashono, pia ni mtu unamwonaje Diamond?
Mimi nilivyosema, nilivyomuona anavyoongea na mimi ni kama yuko peace tu, yuko tu vizuri. Yeah, anaongea tu vizuri kwa kweli.
Alikwambia nataka kushirikishe nyimbo mfanye wote.
Hata juzi nilikuwa na chat naye nani? Wapi huko?
WhatsApp, Instagram.
Messenger.
Watu wengi si wanaonaga kama wanaweza wakasema ni fake, labda Diamond fake au ni yule mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Nilikuwa naongea naye Messenger, lakini pia nina namba yake, lakini juzi kwa tunaongelea Messenger.
Kuhusu nini sasa Datumaini?
Kuimba naye wimbo wa ndoa.
Wimbo ndo wa dini.
Yeah. Nataka kutengeneza wimbo wa ndoa. Hakuna wimbo wa ndoa wa dunia au wa dini. Wimbo wa ndoa ni wa wote.
Kwa nataka umhamishe sasa au mnachanganya inakuwa ni
Yaani ule wimbo unapendwa na Wakristo, Waislamu, Bongo Flava, hapa. Yaani ni wimbo wa ndoa tu, au niseme wa mapenzi ya ndoa, ambao haimuuzi Mungu, haimuuzi mwanadamu, hivyo ndio wimbo ambao nataka kufanya naye. Kwa hiyo ameniambia gharama zake ndo ambazo atanisupport nazo kidogo.
na una wimbo mpya ambao nataka kuachia hivi karibuni, video labda?
Wimbo nataka kuachia video nipo nimeshoot pia na wenyewe ni wa mapenzi ya ndoa.
Kwa nini sasa umeamua ndoa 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 ndoa?
Kwa sababu ndoa ni baraka pia ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo nimeamua kutengeneza kwa ajili ya kuwa surprise tu wanandoa na wale wanaofunga ndoa na wale ambao hawajafunga ndoa waone ndoa ni nzuri. Kwa hiyo huo wimbo ndo nataka kushoot video. Unaitwa Mpenzi wa Moyo.